Ambapo itakuwa ni tamati ya taarifa hizi za leo mashinani. Tume ya ardhi nchini na halmashauri ya KVDA inatamatisha mchakato wa kupata ardhi mbadala ambayo itatumika kufidia jamii ambazo zinaishi katika maeneo ya Arror na Kimwarer. Wakizungumza katika eneo la Iten, kaunti ya Elgeyo Marakwet, mwenyekiti wa tume ya ardhi Mohamed Swazuri amewahakikishia wahusika kwamba wataweza kushughulikiwa. Hebu sasa tuungane na mwanahabari mwenzangu Elvis Kosgei ambaye yuko maeneo yale na aweze kutupasha mengi zaidi kuhusiana na hafla hiyo. Elvis Kosgei, karibu sana, uwanjani wako sasa.
Naam, Nicholas Wambua, ndio shughuli na mchakato mzima ambao umetuweka hapa katika eneo la Iten, kaunti ya Elgeyo Marakwet, ambapo mwenyekiti wa tume ya ardhi ameongoza hasa viongozi akiwemo afisa mkuu mtendaji wa halmashauri ya KVDA, County Commissioner wa kaunti hii ambaye ni Omar Ahmed, ambaye tayari wamekongamana siku ya leo kuhakikisha kwamba kuna wakazi zaidi ya familia 900 ambao wanastahili kupata fidia. Kikuu zaidi ni kwamba miradi hii miwili huenda ikatoa nafasi za ajira na pia vile vile kuzalisha umeme na kusaidia kwa nafasi moja ama nyingine kuhakikisha kwamba wameweza kuboresha mustakabali ya jamii ambazo zinaishi katika pande hizi. Kikuu zaidi, alikadhalika tumeweza kuzungumza na viongozi wakiwemo gavana wa kaunti ya Elgeyo Marakwet ambaye ni Alex Tolgos, na tayari wameridhia pamoja na wabunge ambao wapo pale. Lakini kwa tathmini zaidi nitazungumza na mwenyekiti wa tume ya ardhi ambaye ni Mohamed Swazuri, labda kidogo tu atupe ni kwa nini leo yuko hapa, ili baadaye naye tuweze kumuuliza hasa kuhusiana na mustakabali wake.
Asante sana. Leo tuko hapa kwa ajili ya mradi wa mabwawa mawili Arror na Kimwarer ambayo yatagharimu takriban kama bilioni 62 hivi yakimalizika katika miaka 5 inayokuja. Sisi kama tume tumekuja hapa ndio watu wa mwanzo. Kwanza tuchukue ardhi inayotakikana, alafu wengine ndio waingie. Kwa sasa tumefanya mikutano mingi sana hapa kwenye ground, tumefanya maofisini, tumefanya boardroom, tumefanya Nairobi, lakini sasa imefikia wakati kwamba ni lazima tuje chini tuwaeleze wananchi. Leo tumekuja hasa kuwaeleza wananchi process itakuwaje. Na tumekuja hapa kwa sababu tulitoa gazette notice, ilani ya kwamba serikali itachukua shamba zao. Leo tumekuja kuwapatia ile ilani. Sheria inasema kila mmoja umpatie hiyo ilani, akasome vizuri, aangalie kama jina lake liko, kama shamba lake liko, size ya shamba ni ile iliyoandikwa ambayo itachukuliwa au kadhalika. Ndio maana tumekuja hapa. Kwa hiyo tumekutana na viongozi wao, tukimaliza hapa tunaenda kukutana na wale wananchi ambao wamekuwa affected na hizo dams.
Kwa hiyo mmekamilisha taratibu zote zinazohusika pamoja na halmashauri ya KVDA?
Tumekamilisha taratibu zote, kwa sababu taratibu muhimu kwanza ni kuhakikisha kwamba pesa zipo, na unajua kulingana na katiba yetu hawawezi kuanzisha mradi kama bado hawajakuwa tayari kwa pesa, na wamesema pesa za kulipia watu wale wa mwanzo wako nazo. Ikabidi sasa ni lazima tupate ombi kutoka kwao la ku acquire land, tumepata. Natakana tupeane ilani, tulitupeana tarehe 5 mwezi huu, natakana tena tufanye ilani nyingine mwezi ujao ya inquiry, hiyo tutafanya. Lakini sasa kulingana na ile hali ya haraka ambayo inatakana hii project, tutafanya inspection wakati huu tuko hapa na tufanye evaluation kabisa.
Naam, bwana mwenyekiti, wengi wanasubiri kwamba muda wako hasa kwenye awamu ya uongozi, umeshika mkoba huu wa mwenyekiti kwa muda fulani, naona kwamba siku zako zimebakia siku chache. Je, Wakenya watakuwa na lipi ya kujivunia hasa kutokana na Mohamed Swazuri ambaye amekuwa mwenyekiti wa tume ya ardhi?
Mengi sana. Kwa bahati mbaya hata nikiyasema hapa huwa hayaandikwi yale ambayo nimefanya. Watu wanaangalia yale mabaya ambayo yanasemwa, na yote ni uvumi, hakuna hata neno moja ambalo ni la kweli. Mimi naweza kujitetea mbele ya Mungu, mbele ya wananchi wote, sijaiba shilingi ya mtu, sijachukua shamba ya mtu, sija transfer shamba ya mtu yoyote. Lakini hayo ndio maneno ambayo nyinyi mnapenda kuya highlight. Yale maneno ambayo tumefanya huwa hamyasemi. Sijui kama nikiyasema hapa mtayanukuu au mtaandika chairman amehepa maswali. Lakini kama mngekuwa na utu wa kusema ukweli, tume yangu imefanya kazi kupita matarajio. Kwa sababu kwanza ilianza na mizozo na wizara karibu miaka 3.
Zuia. Pili, hakuna siku tumepata fedha za budget zaidi ya bilioni 2. Budget yetu kila mwaka ni 7 point something 8 billion. Hakuna siku tumepata bilioni 2, ni 1.2, 1.5. Sasa operation zetu zinakuwa limited sana. Na kazi ambayo tumefanya, sitaki kusema matatizo, nataka kusema ile kazi ambayo tumefanya. Kwa mfano hii ambayo tunafanya leo, sisi tumeweza kuwezesha project za serikali karibu 80 kufanyika. Karibu tumetumia bilioni haipungui 30 kwa hizo project imefanyika. Hizo project ambazo tumefanya katika miaka 5 ukilinganisha na ambazo zimefanywa na compensation za miaka 50 zetu ni nyingi.
Mheshimiwa, kuna hili swali ambalo Wakenya wengi hivi sasa kwenye Leo Mashinani wangependa kusikia kutoka kwako. Hivi majuzi pametokea kwamba mahakama imesema kwamba wewe haustahili kuwa ofisini. Hivi karibuni vile vile tumeweza kusikia baadhi ya sehemu ya viongozi wakisema kwamba labda ile ardhi ya Weston kidogo haikuhalalishwa. Je, wewe kama mwenyekiti wa tume ya ardhi?
Maswali hayo nafikiri nimeyajibu na nyinyi mnayajua. Kwanza, hilo swali la kwanza ni swala ambalo liko kotini, si mahakama, siruhusiwi kuzungumza. Hili la pili nilisema ripoti ilifanywa ikatolewa wakati mimi wakati ule nimetolewa nje. Kwa hivyo hata hilo pia siwezi kulizungumzia. Najua hapo ndio mmefocus sana, lakini mimi nasema ile kitu ambayo imetokea kweli. Yeah.
Lakini labda Wakenya wangependa kujua endapo wewe unasema kwamba ulikuwa nje.
Nilikuwa nje na sasa judge anayesikiza kesi ndiye anayeamua kesi. Kesi haiwezi kusikizwa jaji huyu, uamuzi utolewe jaji mwingine. Haiwezekani.
Kwa hiyo hapakuwepo na uwajibikaji wote kutoka kwa tume ya ardhi tangu mchakato mzima unaanzishwa.
Waliwajibika, lakini nakwambia uamuzi ulitolewa wakati mimi sipo. Hata kusikiza hiyo kesi nilikuwa mimi sipo. Najua mnataka sana kupata hiyo, lakini mimi nitawaambia mwisho wangu ni hiyo. Niulize tumefanya nini tena? Nitakwambia tumepeana titles nyingi, tume resolve mizozo mingi ya Kenya nzima ya mashamba, haswa hapa Rift Valley, Coast na Northeastern. Tume resolve problem nyingi sana tume resolve. Tumeweza kurecover public land nyingi, almost 6,000 titles tumerecover za public land. Hayo ndio maswala ambayo ungekuwa mnauliza, lakini sio haya ya kuleta sensation kwamba amesema hivi amesema hivi, hiyo haitasaidia.
Kwa hiyo mwisho leo labda hapa uko kirasmi kikazi na unaendeleza kazi kama kawaida.
Niko kazini mimi niko kazini. Hakuna pahali ambapo inasema mtu akishtakiwa aondoke mamlakani kwa kiwango changu. Kwa hiyo mimi hapa niko kazini rasmi, ofisi yangu haijakuwa vacant na bado mimi ni mwenyekiti wa tume. Yeah.
Utakapoondoka, labda yule ambaye atakuja kushika tena hatamu za uongozi, ni yapi ambayo ungependa aweze kutekeleza yale ambayo ukuweza kukamilisha?
Watu wengi hawajui kwamba matatizo ya mashamba huwa ni perpetual, hayaishi. Tunapunguza yale ambayo ni sugu kwa sababu ni nature ya mashamba, ya matatizo ya ardhi, kwamba ukitatua moja nayo inajenga jingine. Kwa hivyo kuna yale ambayo yalikuwa ni sugu ambayo yaliletea wananchi kusema kwamba wanataka tume iweko. Hayo nafikiri tumeyapunguza. Kwa mfano resolving conflicts, historical injustice hatujamaliza. Hiyo ni sehemu bado iko na kazi. Na hizi public conflicts katika perennial conflicts katika area nyingi za Kenya, nyingine hatujamaliza. Mambo ya kupeana title kwa sehemu nyingi za Kenya, bado hiyo ni kazi ambayo tunafanya pamoja na Wizara ya Ardhi. Hiyo hatujafanya, hatujamaliza. Mambo ya kuhamasisha wananchi kuhusu processes za mambo ya mashamba, mambo ya ardhi, kama tukafanya subdivision, nataka survey, hiyo ni kazi ambayo pia inataka iongezwe.
Kwa hiyo mwisho kabisa, umeridhika na utendakazi wako? Unasema kuna watu walikuwa na njama za kukupaka tope, lakini unahisi kwamba umetekeleza wajibu wako.
Mimi nimeridhika na nitaendelea kusema hivyo kwa sababu anayepika mpishi ndiye anayejua moto uko wapi. Kwa hiyo mimi nimeridhika na kazi yangu nimefanya. Huwezi kuridhisha watu wote, hasa katika sekta hii ambayo kila mtu ana tatizo la shamba. Huwezi kuridhisha watu wote. Kwa hiyo mimi kwa kiasi changu nimefanya uwezo wangu, wengine watafanya zaidi. Yeah.
Asante sana. Wacha tumalize na afisa mkuu mtendaji wa halmashauri ya KVDA kwa uchache tu tuweze kutueleza kwamba nafahamu kwamba familia zaidi ya 900, hela ambazo umetenga ni kima cha bilioni 63. Je, kwa uchache tu leo mwisho mchakato unaishia wapi?
Asante sana. Leo tuko mkutano na leaders wa Elgeyo Marakwet tukiwa na chairman ya National Land Commission na watu wake, watu wa County Assembly wa Elgeyo Marakwet, tuna pia waheshimiwa wa eneo hili wa Elgeyo Marakwet, tukiongea juu ya resettlement and compensation kwa wale watu watakuwa affected na miradi wa Arror na Kimwarer.
Tukitoka hapa tutaenda Kipsaya tukilaunch ile 60 days NLC wakiwa kwa ground wakiongea na watu kuthibitisha ile ekari wanao ile maendeleo wamefanya, kwa sababu hizo zitakuwa compensated, na pia wataongea juu ya ile shamba ingine hii hao watu watapelekwa. So kwetu ni furaha nyingi kuona kwamba hii miradi inaendelea na wananchi wanahusishwa kwa ile njia inalingana, na pia watu wanatarajia hii process ifanywe kwa haraka, kwa sababu saa hizi wameanza kutuuliza tulime mwaka huu ama tutaenda kulima huko. So hizo vitu ndio tunataka kutatua ili tuendelee mbele.
Labda mwisho kabisa, kuna baadhi ya Wakenya ama wakazi wa Elgeyo Marakwet wanafikiria labda hela tayari zimefika kwenye halmashauri yenu. Je, mlipokea hela ama bado mnasubiri kuanzisha mchakato wote?
Ile budget ya compensation resettlement ni karibu bilioni 6.8 na tumepata kiasi fulani ya kuanzisha kazi na ile balance tutapewa na National Treasury tukiendelea, so tuko tayari kufanya compensation.
Okay.
Yeah.
Asante sana. Huyo ni afisa mkuu mtendaji wa halmashauri ya KVDA David Kimosop akisema kwamba tayari wameanzisha labda ule mchakato wa kuweza kuwafidia, na kutoka hapa labda wataelekea katika eneo lile ili kuweza kuhakikisha vile vile wananchi wamehusishwa kwa kiasi kikubwa. Vile vile nimezungumza na mwenyekiti wa tume ya ardhi ambaye ni Mohamed Swazuri ambaye